Loba, nakushukuru kwa maana kupitia neno lako umenipatia ufahamu. Nimejua wewe ndiye muumba pekee wa kweli. Najivunia mengi Loba, kuwa katika ukweli wa neno lako. Nimeijua kweli ya neno, sifa na utukufu ni kwako Loba. Bila neno ningekuwa wapi mi? Bila neno ningekuwa wapi? Nimepata neema ya kuijua neno hili na nimetambua. Loba ni muumba pekee na wa kweli, ni muumba pekee na wa kweli. Oh, yani yeye ndiye muumbaji aliyefanya vitu vyote kwepo. Loba ni muumba pekee na wa kweli, ni muumba pekee na wa kweli. Loba ni muumba pekee na wa kweli, ni muumba pekee na wa kweli. Hakika Loba ndo muumba, yani yeye aelezeki. Loba aelezeki, Loba aelezeki. Yeye siyo Mungu wa kwenye dini hizo.
Kwa udhihirisho wa mapenzi ya Loba kupitia mzaliwa wa pili Zulula 100, tuko mahala hapa kuwafikishia ukweli, yani ukweli wa asili ambao umeletwa na mzaliwa wa pili Zulula 100. Kwa hiyo tuna furaha ya pekee kabisa ikiwa neno limeruhusu sisi tuwepo mahala hapa, na ikiwa mnaendelea na shughuli zenu ni kwa sababu ya hili neno ambalo linapenda nyinyi mtambue kwamba mtu asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo tuko mahala hapa kwa ajili ya kuwafikishia ukweli, yani ukweli wa asili ambao ulikuwa umesahaulika kwa muda mrefu, na pia wale waliojua ukweli huu waliuficha, lakini kwa siku ya leo ukweli sasa uko wazi mahala hapa, ili muweze kufikiria, kutafakari ni wapi ambapo mlipo, ni wapi ambapo mliingia katika mafundisho mbalimbali ya wakiwemo wale wanaojiita kwamba ni wachungaji, mitume, manabii. Kwa hiyo tuna furaha ya pekee kabisa na tunatumaini kwamba mko salama. Tunaomba mwe pamoja nasi katika kutusikiliza ikiwa mnaendelea na kazi zenu.
Lakini leo hii neno limeruhusu tuko hapa kuwaletea habari njema inayohusu uzima wa milele. Kwa wewe ndugu yangu mfanyabiashara ambaye uko hapa, nikuombe na tuzidi kuwasihi sana, endeleeni na biashara zenu kama kawaida, na huku mkitega sikio mpate vitu adimu, mpate vitu ambavyo vya kipekee ambavyo hamjawahi kuvisikia toka kuumbwa kwa hii dunia. Leo hii tunakwenda kuvipata kupitia madhihirisho pekee ya mzaliwa wa pili Zulula 100. Ndugu zangu wapendwa, naomba nianze kwa kujitambulisha kwa majina yangu. Majina yangu naitwa Lao Nkavama, ni mmoja wa wanafunzi wa mzaliwa wa pili Zulula 100. Leo hii tuko hapa Kahama, stendi kuu, eneo la Kariakoo. Tunakuja kupaza sauti zetu ili kwamba ndugu zetu mpate kusikia ujumbe wa tofauti, ujumbe wa kipekee, ili roho zenu zikapate kupona. Roho zenu zipone, kwa sababu tulidanganywa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi sana. Tumeona katika uso wa dunia hii kuna kila aina ya dini, kuna kila aina ya madhehebu yamejaa tele kila kona, Lakini Mungu anayeabudiwa ni mmoja. Sasa kama Mungu ni mmoja, dini nyingi kulikoni? Kwa nini tunachukiana? Kwa nini tunabaguana? Kwa nini hatupendani na hali ya kuwa Mungu ni mmoja? Kila mmoja akitangaza neno la Mungu anasema sisi tunasali vizuri, sisi tunaabudu vizuri, na wengine hawaabudu vizuri, wamekosea. Sisi ni wa kiroho zaidi na wengine hawako kiroho. Kulikoni? Chanzo ni nini? Leo hii kwa mapenzi yake Robert Pembo, umba wa kweli na wa pekee, mnakwenda kujua vitu vya tofauti. Mtakwenda kusikia mambo ya ajabu na yenye kuwashangaza ambayo hamjawahi kuyapata toka mnazaliwa, toka uwepo wa hii dunia. Tuko hapa sisi ni wanafunzi wa mzaliwa wa pili. Hatutangazi habari za dini, hatutangazi habari ya madhehebu, huko hamwezi kutupata. Tupo kwenye ukweli wa asili, na leo hii tunakwenda kuwaletea mbele yenu somo moja tu la muhimu sana ambalo litagusa maeneo mengi sana. Somo hili mmeshawahi kulisikia makanisani mwenu mnaposali, linalosema kwa nini Kaini aliua Abeli. Hili somo ni zito sana, na somo hiyo ndio chanzo cha vurugu zote mnazoziona katika uso wa dunia hii. Chanzo ni Kaini na Abeli. Kwa nini Kaini alimuua ndugu yake Abeli? Tukiangalia katika maandiko matakatifu Biblia, tumeona maeneo mbalimbali maandiko matakatifu yamesema usiue. Tukiangalia maandiko matakatifu kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na ule mstari wa 13 inasema usiue. Hiyo ndo maandiko yanatuambia hivyo, usiue. Na tukiangalia Kumbukumbu la Torati 5 ule mstari wa 17 inasema pia usiue. Sasa swali la kujiuliza, usiue kitu gani? Usiue nini? Biblia, maandiko matakatifu hajatoa ufafanuzi. Je, unaweza kuua wadudu? Unaweza kuua wanyama? Unaweza kuua ndugu yako? Lakini walio wengi wanajua kuwa mtu ndiyo aliyesema usiue kwenye maandiko haya. Katika amri 10 zake Mwenyezi Mungu zinasema usiue. Kwa hiyo wengi wanajua usiue ndugu yako, usiue mtu. Lakini leo hii tutakwenda kuwaletea uelewa wa tofauti ambao umekwisha fafanuliwa na mgeni wa kipekee Zurula 100. Huyu mgeni ni wa ajabu. Kwa hiyo sisi tunapoongea maneno kama haya ambayo ni ya tofauti na dini zote katika ulimwengu huu, tofauti na imani zote katika ulimwengu huu, mjue kuwa tunaye mgeni wa ajabu ambaye ameshaingia katika ulimwengu huu. Na huyu mgeni ni wa pekee sana, ni ugeni wa ujio wa mzaliwa wa pili Zurula 100. Tunaye katika uso wa dunia hii, kama ndoto, kama utani, lakini tambueni kuwa tayari tunao ugeni mzito kwenye uso wa dunia hii. Wengi wenu mnajua kuwa mgeni pekee aliyewahi kuja katika dunia hii ni Yesu Kristo. Lakini sisi katika ukweli tunawaambia Yesu Kristo hajawahi kuwepo. Ameundwa na hao wazungu waliotetea dini zao na madhehebu. Maana sisi watu wa Afrika, watu weusi, tulivamia imani za watu, tulivamia imani za wazungu ambazo sio asili yetu. Lakini sisi sasa kwa mapenzi yake Luba, muumba wa kweli na wa pekee, amemtuma mwanaye sasa mzaliwa wa pili, amekuja katika uso dunia hii kurejesha ukweli uliopotea. Amekuja kututetea baada ya kuonewa. Tukiangalia kwa umakini katika historia mbalimbali, tunaona babu zetu, wazee wetu waliteseka sana. Wakoloni walipokuja katika bara la Afrika walikuja na mambo mengi, walikuja na unyanyasaji wa kila aina, kuwatesa wazee wetu, kuwapiga, kuwafunga nyororo shingoni, mikononi na miguuni, na huku wakibeba dhahabu ambazo tulikuwa nazo, wakibeba malighafi zote ambazo tumeundiwa katika bara letu, lakini walikuja kwa vitisho, kwa unyanyasaji wa hali ya juu sana. Sasa leo hii muumba wa kweli na wa pekee amemtuma mwanaye mzaliwa wa pili kuja kututetea. Ni habari za tofauti na ni habari za kushangaza sana, lakini ndivyo mjue kuwa tupo kwenye ukweli katikati ya lindi zito la udanganyifu, lakini tunaye sasa mzaliwa wa pili amekuja kurejesha ukweli wa mtu mweusi.
Mtu mweusi amepoteza asili yake. Mtu mweusi amepoteza himaya yake. Mtu mweusi amepoteza nguvu zake za asili, ameparamia miungu migeni. Na miungu migeni ipi? Miungu migeni hizi dini walizoleta wazungu, Waarabu na kadhalika. Ukiangalia kwa umakini utagundua kuwa dini zote unazoziona katika uso wa dunia hii sio asili ya mtu mweusi. Madhehebu yote mnayoona katika uso wa dunia hii sio asili ya mtu mweusi. Mtu mweusi amevamia mambo ya kigeni, amevamia miungu migeni. Naomba nisikokote sana huko, nirudi kwenye somo muhimu la leo. Kwa nini Kaini aliua Abeli? Tunagundua kwamba katika maandiko yanatuambia kwa Kaini alikuwa mtu wa kwanza kutoa sadaka ya mazao yake katika mashamba aliyoyalima. Hivyo aliamua kumtolea Mwenyezi Mungu kama alivyomwagiza atoe sadaka kwa mazao yake, naye alichukua nafasi hiyo kuchukua mazao yake akamtolea Mwenyezi Mungu. Alipomaliza, ndugu yake naye Abeli naye aliingia kutoa sadaka kwa mifugo yake ambayo yeye alikuwa ni mfugaji. Hivyo alichagua mifugo yake ya kwanza, ndivyo akamtolea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Yehova El Shaddai, Elohim, Mungu wa Israeli, ndiye aliyemtolea Mwenyezi Mungu sehemu ya mifugo yake. Sasa kitendo hicho alichokifanya Abeli kwa kumchinja wale wanyama ambao waliotoa sadaka kwake Mwenyezi Mungu, kitendo hicho kilimuumiza sana Kaini. Hivyo akaona sasa, kwa sababu Kaini ametoa sadaka ya mazao na ndugu yake Abeli ametoa sadaka ya wanyama, hivyo Mwenyezi Mungu kwa upendo akafurahishwa sana na sadaka aliyotoa Abeli, kwa sababu alichinja wanyama walionona, akawakatakata, akawabanika. Hivyo Mwenyezi Mungu akafurahishwa na sadaka hiyo. Sasa Abeli, huyu Kaini akaona mwenzake amekubalika kwa sadaka yake ya wanyama, yeye sadaka yake haijakubaliwa ya mazao. Hivyo akawa na kinyongo, akawa na chuki, akaona wivu. Hivyo ndivyo maandiko yanavyotuambia, na ndivyo wengi sana wanaelewa kuwa Kaini alimuua ndugu yake kwa sababu ya wivu wa sadaka, mwenzake imekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu na ya kwake haijakubalika. Lakini katika madhihirisho ya muumba wa kweli, Luba Tete, muumba pekee asiye na mwanzo, asiye na mwisho, hafananishwi na kitu chochote. Leo hii anakwenda kuwafunulia ufunuo wa tofauti ambaye umeshaletwa na mzaliwa wa pili Zurua 100, mgeni wetu wa ajabu ametufunulia kuwa katika uso wa dunia hii unapoona mauaji yametanda kila kona, vita kila sehemu vimetanda, kila sehemu mtu anamuua ndugu yake, tambueni kwa chanzo ni yale mauaji ya kwanza aliyoyafanya Kaini kwa kumuua ndugu yake. Na jingine la pili, mnapoona katika uso wa dunia hii watu wanatoa kafara za aina mbalimbali, matambiko ya aina mbalimbali kwa namna tofauti tofauti kwa Mwenyezi Mungu wao Yehova, Elohim, El Shaddai, wakimtolea sadaka ya mazao, ujue hayo sasa chanzo ni huyu Kaini ndio aliyotoa chanzo cha hayo yote. Kwa hiyo ukiona matambiko yanafanyika hivi, haya yote chanzo chake ni Abeli, kwa sababu Abeli alitoa kafara ya wanyama. Kwa hiyo unavyoona mambo yanavyoendelea ni kwa sababu chanzo chetu ni kule mwanzo kabisa katika uumbaji. Abeli alitoa sadaka ya wanyama, ndipo matambiko hayo yanaendelea mpaka leo. Kwa hiyo katika ukweli tambueni kwamba haya yote yalipitika ili kudhihirisha uongo ambao umetawala katika uso wa dunia hii. Maana katika uso wa dunia hii, dunia yote, ulimwengu mzima upo katika kikombe cha udanganyifu, upo kwenye kikombe cha mudima ube roho mbaya, shetani mwenyewe. Kwa hiyo ukiona kila hali inayotendeka ni kwa sababu shetani ameishika dunia, ametawala dunia. Ukiona wachungaji wanahubiri kila kona, wachungaji, Wainjilisti, manabii wa aina mbalimbali wanapaza sauti zao kwa kila hali, ni kwa sababu tayari kuna uasi ulikishaingia katika uso wa dunia hii, na wote hao wote wametawaliwa na himaya ya mdimamu roho mbaya bila kujua, kwa sababu uongo umetawala, uongo umeshamiri. Sasa leo hii mnakwenda kujua ukweli. Kazi yako wewe ndugu yangu mfanye biashara na yeye mpita njia, tega sikio tu kwa utaratibu, chunguza kila hatua tunayoizungumza, kila hatua tunayosema ukapate kuchunguza, ili uondokane na ufahamu ulio wa tofauti, uwe na ufahamu wa kipekee, ufahamu wa kweli ambao umeletwa na mzaliwa wa pili ili kuiponya dunia, ili kuwaponya watu wa taifa la Mungu wa kweli ambao ni la watu weusi. Tumeona katika uso wa dunia hii kuna mambo mengi sana yamepitika, yamepitika mengi mno. Kuna kila aina ya rangi katika uso wa dunia hii. Ukiangalia watu weusi wamejaa tele, wazungu wamejaa tele, Waarabu, wa China na kadhalika. Chanzo cha vurugu zote hizi na rangi zote hizi ni wapi? Chanzo ni mwanzo. Yote yamezungumzwa. Vurugu zote unazoziona chanzo ni mwanzo. Lakini kwa leo hii mnakwenda kusikia habari ya tofauti. Ni Mungu wa namna gani ambaye ameleta haya yote? Mwenyezi Mungu tumeona kwa amependa sadaka iliyotolewa na Abeli ya wanyama, baada ya kuchinja akafurahishwa sana. Sasa nataka tujue Mwenyezi Mungu huyo ni wa namna gani. Ataingia ndugu yangu hapa kueleza ukweli kwa kina sana, kwa kina tena kwa uthibitisho wa maandiko, ili mjue kwa Mungu huyu ni Mungu wa namna gani, anayeabudiwa kwa kizazi hiki, anayependa sadaka, anayependa nyama, anayependa mauaji. Pia tunatoa changamoto kwa wachungaji wote katika uso wa dunia hii waliopo kila pembe ya dunia hii. Ni nani aliye muuaji kati ya Mwenyezi Mungu na Shetani? Wajitokeze waseme hadharani, kati ya Mungu na Shetani nani muuaji? Lakini hapa mnakwenda kujua siri zilizofichika, maana tunaye mgeni wa kipekee na mgeni wa tofauti. Ataingia ndugu yangu hapa kufafanua hayo mambo kwa kina, kwa uthibitisho wa maandiko. Ni Mungu wa namna gani huyo anayeabudiwa kwa kizazi hiki? Karibu ndugu yangu, ili uendelee na somo hilo, ndugu zetu wafanyabiashara na wapita njia wakapate kufaidika, wakapate kuchangamsha ubongo wao, wakapate kunoa ubongo wao kwa vitu vya tofauti tofauti na yale mazoea waliozoea katika makanisa yao. Asante sana, karibu ndugu yangu.